Dada Yangu sehemu ya 8. Waliweza kufika hotelini na Rayana alikuwa akila chakula huku Mikael akiweza kumpunguzia chake na kumtaka ale taratibu. Mimi nina njaa eti. Hata kama wewe kula taratibu embu, alisema Mikael, na Rayana alijibu, mimi siwezi. Kisha akachukua nyama kutoka kwenye sahani ya Mikael na kutaka kuipeleka mdomoni mwake. Mikael alimkamata mkono na kumwambia, nimesema kula taratibu. Shusha nyama chini. Tena rudisha kwenye sahani yangu. Mikael, aliita Rayana na kumtizama. Unarudisha urudishi? Rai, kula yangu, alizungumza Fahadi na kuweza kuitoa kwenye sahani yake akipeleka kwenye sahani ya Rayana. Je, unajua Mikael atachukua uamuzi gani? Acha nikukumbushe, hii ni simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Dada Yangu. Bila kusahau mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Salma Ramadhani. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel ya SMix ama SMix app pekee ndipo unapoweza kuipata simulizi hii kwa mfumo wa sauti. Sambamba nami Leylat Mboya. Kwa maoni na ushauri unaweza kutupata kupitia mawasiliano ya simu namba 0677062012. Karibu uburudike na kuelimika zaidi. Naamini utajifunza mengi kupitia simulizi hii. Basi wacha tuendelee tujue ni kipi kiliendelea kati ya Fahadi, Mikael, Shadia, Dada Yangu. Ni mkasa upi uliowakuta wanandugu hawa wawili? Mikael alishika mkono wa Fahadi kisha nyama ile ikaweza kuangukia katika sahani ya Shadia na kumwambia, unapaswa kumpatia huyu, sio mke wangu. Na wewe rudisha, fanya haraka. Rayana aliweza rudisha nyama kwenye sahani ya Mikael, kisha Shadia naye alitoa nyama kwenye sahani yake na kurudisha kwa Fahadi. Rayana alianza kula taratibu na kumtizama Mikael. Alitoa nyama na kuiweka kwenye sahani ya Rayana. Kula, alafu taratibu kama nilivyosema, sawa? Ndiyo, alijibu Rayana na kutabasamu. Fahadi na Shadia walibaki wakiwatizama na Shadia alisema, niwekee nyama kama Rayana alivyoweza kuwekewa. Sawa, alijibu Fahadi na kuweza kumpatia Shadia nyama na yeye alianza kula. Muda kidogo ulienda na walikuwa wakinywa kinywaji huku akipiga story mbili tatu. Ndiyo, nafikiri Junior atakuja kesho, si ndio? Aliuliza Rayana na Mikael alitikisa kichwa. Sijui imekuwaje mpaka umekubali kulea mtoto. Najua kabisa unachukiaga watoto, alizungumza Shadia na Rayana alicheka. Ismaili tu mwenye pale nyumbani ulikuwa unakapigaga. Kakigusa vitu vyako. Alizidi kuzungumza Shadia. Kasumbufu kale kalikuwa kananikera, kanajikojolea, tena alikuwa nakafinyaga hatari. Alicheka Rayana na Shadia alitabasamu zaidi huku akimtizama Mikael alionekana kutojali mazungumzo yale. Mikael, ni bora uwe makini na mwanao, anaweza akapigwa huyo hadi ukamsahau. Ampige tu kama atakuwa amekosea, ila sio ampige kidwanzi. Shadia alitabasamu na kuongezea, lakini ile nyumba yenu ni ndogo, mtoto ataweza kweli kuishi kule? Unajua mtoto kama yule tena aliyetoka nchi za nje anakaka nyumba kubwa ndo anaenjoy. Aliguna Rayana na Mikael akasema, mimi sikuweza kuwaza hilo hata. Itabidi tutafute nyumba sasa au? Alimtizama mkewe na Rayana alisema, sio tungesubiri aje kwanza alafu tutizame kama tutaweza kuendana na ile nyumba. Baba na mama wanataka kuhama katika ile nyumba na kuhamia katika nyumba ndogo sababu wako watatu. Kwa nini usimwachie hiyo nyumba yako kisha umuongezee pesa kidogo? Alafu uhamie kule, ile nyumba ni kubwa na nzuri. Rayana pia ameishi pale tangu utotoni, anaielewa ile nyumba vizuri tu. Alisisitiza Shadia na Rayana alisema, yep, ni kubwa tena nzuri. Kwani tusinunue hiyo? Aliuliza Rayana na Mikael alimjibu, yaani mimi nikalale nyumba alokuwa akilala babako? Kwani tunalala chumba hicho? Tutalala chumbani kwangu, alisema Rayana na Mikael alisema tena, mimi siwezi kuongea na babako swala hili. Mimi nitakusaidia, alijibu Shadia na Mikael alimtizama. Na mimi pia, alisema Rayana na kunyosha mkono wake juu. Real, yani unataka tukaishi nyumba ulioishi kuanzia ukiwa mtoto? Ndiyo, nataka, alijibu Rayana na kusema, kule napafahamu vizuri na maeneo yote ya kuchezea.
nilipokuwa mtoto, pia nitamuonyesha Junior. Irene alimwandaa vyema mwanae huyo Junior ambaye alikuwa corporate na Michael kwa matendo na si kimwili. Leo unaenda kukutana na baba yako. Hakikisha vile vyote nilivyoweza kukukataza kuvifanya usivifanye. Vile ambavyo nimekufundisha kufanya basi ufanye hivyo hivyo, sawa? Ndio. Ndio Irene, alijibu Junior, na Irene alitizama saa yake. Ndege itatua baada ya nusu saa. Tunapaswa kuwa uwanja wa ndege haraka kabla babako ili ajue ya kuwa haukuwa nchini. Michael alikuwa ndani ya gari kwa ajili ya kwenda kumpokea mwanaye kama alivyoelekezwa na kuaminishwa na Irene. Irene aliweza kutoka uwanja wa ndege akiwa na mwanaye huyo. Junior aliweza kumuona Michael aliyekuwa serious, na alipomuona walibaki wakitizamana tu. Junior alimfikia na kumtizama Michael aliyemchuchumaa na kumtizama. Mama yako hajakufundisha kusalimia? Amesema wewe ndo babangu, ni kweli? Aliuliza Junior na Michael alitabasamu. Kumbe unafahamu Kiswahili vizuri eh? Nilikuwa najifunza Kiswahili kwa ajili yako, ili siku nitakapoweza kuonana na wewe, basi ukiweza kunisemesha neno nisishindwe kulielewa. Umefanya vizuri, alijibu Michael, kisha akamkumbatia na baadaye walionekana wakiwa ndani ya gari. Michael alisimamisha baada ya kufika kwenye mtaa wa Irene. Junior, mimi nakuacha na babako mwanangu. Siku ukiwa na muda na mimi utaletwa na baba, sawa? Ina maana hatutaishi wote? Aliuliza Junior. Hapana, baba yako tayari ana mwanamke mwingine. Mbona wewe huna mwanaume mwingine? Ina maana alishindwa kukusubiri kwa miaka hiyo uliokuwa ukiupambania uhai wangu? Michael alibaki akimtizama na Irene alionekana akitabasamu. Junior, nimesema utaenda na baba yako, alisema Irene na kugeuka akiwa analia huku akimwacha Junior ndani ya gari na yeye akiweza kumlilia. Tafadhali muondoe hapo, sababu sitaruhusu uende naye tena popote kama nitazidi kuyaona machozi ya mtoto wangu. Michael aliwasha gari na kuliondoa eneo lile. Irene aligeuka na kufuta machozi yake kisha akatabasamu. Nafikiri ndani ya wiki tu nitakuwa ndani ya nyumba ya Mika na mwanangu, hilo timbuli lake utalielewa huko ndani. Junior aliweza kuingia ndani ya nyumba ya Rayana, alikuwa amesimama tu akimtizama. Rai aliita Mika na kumtizama. Mpokee mtoto. Si tayari? Karibu nyumbani, chumbani kwako ni hapa, alisema Rayana na kusogea karibu na chumba alichoweza kumwandalia Junior. Ah, ni sawa, kumbe Kiswahili utakuwa hujui. Okay, well. Rai aliita Michael na kumsogelea akamshika mkono. Ni mtoto huyu, mbona una pressure naye hivyo? Rai alibaki akimtizama Michael na alimgeukia Junior. Junior, huyu ndio mama yako, anaitwa Rayana na ni mke wangu mimi kwa sasa. Hivyo utaishi naye hapa. Na kuhusu swala la nyumba tunashughulikia, nyumba itakuwa kubwa kidogo kwa ajili ya kupata sehemu ya kuchezea. Kwa hiyo mamangu haji? Aliuliza Junior. Huyu unayekuonyesha hapa ni nani? Aliuliza Michael na kumtizama. Huyo sio mama yangu, namzungumzia Irene, mamangu mzazi. Mama yako hajaishi na mimi nyumba moja? Wewe unaota wewe, hata kaa aje hapa. Wewe mwenyewe nimekupokea tu kwa sababu ni mtoto wa mume wangu. Rai, nini? Kananiletea kiherehere na ndio kamekuja tu akana hata dakika mbili. Sikiliza, huyu kama ni baba yako, mimi ni mume wangu. Wewe una haki kwake na mimi nina haki zaidi juu yake. Hivyo unachoambiwa usikilize, sio katoto kadogo maneno makubwa. Likoje lili dada? Libaya, alisema Junior na kumtizama Rayana. Nani mbaya? Aliuliza Rayana na kumsukuma kichwa. Rai aliita Mika na Rayana alimtizama. Sitaki ujinga tena. Sitaki, wewe ni mkubwa kuliko Junior. Wewe ni wagombana na mtoto kweli? Huoni kana hivyo analetea kielele kama cha mama yake mimi? Anamuulizia mama yake hapa ni kwake. Kama anamtaka mama yake si aende huko. Unaanza kuniletea tabia za mama Kambwe? Aliuliza Michael na Rayana alimtizama kisha akambinulia mdomo wake. Junior, twende ndani mwanangu, achana na kisirani. Alimshika mwanae mkono na Junior alimzomea Rayana aliyerudishia kumzomea. Baba, Mbona anavyonifanyia? Alisema Junior na kuingia zake kwenye chumba. Katotoka na kerere aka kwanza. Katotoka na kerere aka. Kwanza kametokea wapi? Kanaongea Kiswahili hivyo kama maji. Eti England sijui German. Labda yapo mtaa wa Kongo. Alifyonza tu na alisikia akiitwa na mumewe. Alifungua mlango na kumtizama. Mwandalie mtoto maji ya kuoga. Rayana alimtizama Junior na Mikael alimgeukia na kumtizama. Rayana alifunga mlango na kuingia bafuni. Rayana, mwandalie mtoto wa kuoga. Mtoto gani hilo kwanza alifanania naye hata kidogo. Alimalizia kuandaa maji na Junior aliingia bafuni akiwa na taulo. Rayana alimtizama Mikael na alimwambia, andaa chakula na juice kwa ajili ya mtoto. Alifunga bafu na Rayana alimuuliza, ngoja, kwa hiyo mimi ndo yaya wa huyo mtoto au nani wake? Mbona simuelewi huyu Mikael? Ananiagiza tu vitu vya kufanya. Nafanya hii ya mwisho na sifanyi tena, ngoja aone. Mikael alitoka bafuni na mwanae na kumuingiza chumbani kwake, na zilisikika sauti zao zikiwa wanacheka. Yaani sijaulizwa umekula, umeoga wala umenawa leo. Kwa ajili tu ya aka katoto. Alizidi kulalama Rayana juu ya uwepo wa Junior. Wakati ulienda na sasa ulikuwa usiku, huku akiweza kujiandaa kulala. Rayana alijiandaa vyema na kupanda kitandani akimsubiria Mikael aliyekuwa akimaliza kuvaa pajama lake. Aliingia kitandani akiwa na tabasamu baada ya kuliona tabasamu la Rayana. Alimsogelea na kumbusu kisha akaweza kujilaza zake vyema kwenye mto, huku Rayana akijiandaa kulalia kifua chake, na hapo hapo simu ya Mikael iliita. Halo, ndio. Amelala sasa hivi. Hapana. Alisumbua tu mwanzo lakini ametulia. Maji? Aliuliza Mikael na kumuuliza Rai. Umetenga maji kwa chumba cha Junior? Ah ah. Alijibu Rai. Kwa nini sasa hujaweka? Hebu kaweke alafu uwe makini siku nyingine. Rayana aliinuka na kutoka nje. Mimi huyo unanipelekesha na kunitumatuma kwa ajili ya mtoto wako wa nje ya ndoa. Haya, endelea uone. Alinung'unika Rayana na kuweza kumimina maji kwenye jagi kisha akampelekea Junior aliyekuwa amepitiwa na usingizi huku amejifunika shuka. Pumbavu wewe. Yaani kwanza ukiliwa na mbu ndo vizuri ili kesho urudi kwa mama yako. Unaniletea kimdomo mimi. Muda wa kulala eti ndo kampelekee maji. Na mama yako linapiga sasa kuongea na mume wangu. Kuna kanajifanya eti kumuulizia unaendeleaje. Aliondoka na alipofika mlangoni aligundua kuwa Junior alikuwa anang'atwa na mbu. Alimfunika vizuri na kusema, kesho nijibishe tena, wakati leo nimekusaidia usipate malaria. Na Mikael kwa nini hajashusha neti sasa? Au liliwahi kitandani ilizungumza na hilo liawara lake? Alishusha neti na kumtengeneza vyema Junior kisha akamfunika sura na kuweza kupunguza kasi ya feni. Anamwekea mtoto maupepo yote haya. Aliongea mwenyewe kisha akapunguza feni huku akizima taa na kurudisha mlango, alafu akarudi chumbani. Yap, hana taabu, amejipumzisha zake tu. Rai, mtoto kalala si ndio? Ndio. Alijibu kisha akapanda kitandani na kuvuta shuka huku akielekea upande mwingine. Yaani kama mimi tu, yuko serious, anatumia mkono wa kushoto, yani kila kitu kama mimi pia. Kesho nilikuwa nafikiri nimpeleke kwa baba na mama. Wewe siku yote ukitaka kuja kuonana naye utanitaarifu. Aje wapi? Aliuliza Rayana na kumtazama Mikael aliyebaki akiduaa. Aje wapi na kuuliza? Hapo unaongea na simu unaona mimi mjinga sababu nipo kimya eh? Alizidi kuuliza Rayana na Mikael alibaki kimya tu akimtizama. Unamtizama nani mbwa wewe? Mshenzi kabisa. Rayana aliinuka kitandani na kutoka zake nje. Embu, nafikiri ukate simu, tazungumza muda mwingine. Mbona kama huyu mwanamke anakupelekesha sana hivi? Vipi kwani? Aliuliza Irene na Mikael alikata simu kisha naye akatoka nje, alimfuata mkewe. Akakaa pembeni yake na Rayana alijisogeza tu mbali naye. Rai, aliita Mikael na Rayana hakuwa akiongea chochote zaidi ya kufuta machozi yake. Samahani mke wangu. Aliomba radhi na Rayana hakuwa akijibu chochote. Rai, aliita Mikael na kumgeuza. Samahani basi. Nimekuomba radhi mami wangu, sitarudia tena mke wangu kweli vile. Nisamehe basi.
Kuanzia leo uje uko bize tu na huyo mtoto wako. Usiku umefika, nasema utakuwa bize na mimi, unaongea tena na huyo mamake. Au nafikiri sina moyo? Mimi naumia eti. Tena unamwambia kabisa akitaka kuja aje. Tayari uwepo wa manguo yake na mavitu yake humu ndani, na hii nyumba ya nikera bado tunaletea tena humu ndani. Sawa. Sorry, nimeshakuomba radhi mke wangu. Sitarudia tena kuzungumza naye. Sasa hivi nitampa namba zako. Kama atakuwa na shida yote kuhusu mtoto azungumze nawe, si sawa? Sitaki. Basi sawa, nitamnunulia simu Junior, atakuwa anawasiliana naye mwenyewe. Na sitaki aje hapa kwangu, ukakutane huko huko. Ndio mke wangu, nimekuelewa. Rayana alijilaza mabegani mwa mumewe na Mikael aliweza kumkumbatia vyema na kubaki wakikaa pale nje. Mlango ulikuwa wazi kidogo na Junior alikuwa akisikiliza mazungumzo yale. Alirudi ndani na kuchukua simu yake kisha akampigia mama yake. Ehe, imekuwaje leo? Hamna cha maana. Nilivyoingia tu alinipokea vyema, akaniandalia maji bafuni, akanipikia chakula cha usiku, akaniteremshia neti na sitaki kujua kafanya nini juu yako. Nataka kujua wewe umemfanyia nini. Hapa nilikuwa naongea na Mika, naona namfokea Mika na Mika amenikatia mimi simu. Yeye anadhani ana haki gani ya kumfokea Mika na kufanya Mika anikatie simu mimi. Mimi sijui, hapa wako nje wanabembelezana huko. Kazi niliyokupa ni kufanya wasipendane hao, wagombane kila siku kwa ajili yako. Ukienda tofauti na ninavyoweza kukuagiza, mama yako sitampatia matibabu. Nahitaji wiki ikiisha niwe ndani ya hiyo nyumba. Tofauti na hapo, nasitisha huduma kwa mama yako. Alikata simu Irene na kuitupa. Yaani Mikael mpuuzi huyu, anagombeshwa na mwanamke, anakaa tu kimya kisha ananikatia simu mimi. Mbona mimi sikuwahi muitaga hata mbwa, lakini hakuwa akinipenda kama anavyompenda huyo kahaba wake sasa hivi. Ndiyo mama, hiyo nyumba yenu ni kubwa sana, nahisi unachoka sana mama yangu. Kwa nini simshauri baba auze hiyo nyumba ili mnunue nyumba simple tu kama akina Rayana na Mikael? Maana na wao wanatafuta nyumba kubwa kwa ajili ya mtoto wao. Mika na mtoto nje ya ndoa? Aliuliza mama yake na Shadia kwa kushtuka, na Shadia alitabasamu kinafiki kwenye simu. Ina maana mtoto wako wa kambo hajakwambia? Aliuliza Shadia, na Fahadi alikuwa akimtizama tu. Alimaliza kuzungumza na simu na aliweza kuikata. Kwa nini unacheza mchezo wa hatari hivi? Kumbe wala familia yako haihitaji kuuza nyumba yao. Wewe ndo unataka wauziane nyumba. Shadia, hivi nilikuwa nataka mimi niwe na Rayana au kuna unachokitaka zaidi? Zaidi ya mwili wako unahitaji nini zaidi? Aliuliza Shadia, kisha akamsogelea na kuanza kumpapasa Fahadi. Sina kondomu leo, alijitetea Fahadi. Ni sawa, niko siku salama. Najua hutaki nishike mimba, hata mimi pia sihitaji mimba yako, alijibu Shadia na kuvua gauni lake mbele ya Fahadi aliyeweza naye kuvua shati lake, kisha akampokea Shadia kitandani. Nini? Mbona kama una mawazo sana? Nilikuwa naomba ruhusa kesho niende kwa Rayana, nataka nikamtembelee, aliomba Husna. Kuna tatizo kwani huko? Aliuliza mzee Othman. Hapana, nimemisi tu, nataka nikamuone, alijibu Husna, na Othman alimtizama mkewe na kujua kuna tatizo hapo. Sawa, alijibu mzee Othman, na mkewe aligeukia upande mwingine na kubaki akiwa na mawazo tu. Mikael alikuwa akifungasha nguo na picha zote za Irene akiweza kuzitoa ndani ya chumba chake na mkewe, huku akiziweka kwenye begi moja kubwa. Rayana alibaki akitabasamu huku akiweza kujifunika vyema na shuka lake. Alitoa begi lile na kulipeleka chumbani kwa Junior, kisha akamtizama mwanaye aliyekuwa bado kalala. Alimbusu mwanaye huyo na kurudi chumbani, kisha akamfunua Rayana aliyekuwa amejifunika mpaka usoni na kumwambia, utakuja kufa wewe, yaani unajisiriba mashuka hivi. Rayana aliguna na kupanda juu ya mwili wa Mika, kisha akambusu na kulalia kifuani. At least sasa tumepata muda wa kuwa wawili tu. Baba, aliita Junior na kuingia ndani bila ya kugonga hodi. Rudi nje na ugonge mlango, alisema Mikael, na Junior alitoka nje huku Rayana akitoka juu ya mwili wa Mikael. Ndio maana nachukiaga watoto mimi, Junior aligonga mlango na Mikael aliweza kumwambia aingie. Aliingia na kwenda kusimama pembeni ya kitanda huku Mikael akimtizama. Nini? Aliuliza Rayana na Mikael alimshika mkono akimtaka anyamaze. Niambie nini shida? Mimi naogopa kulala kule mwenyewe, nataka nilale na wewe. Rayana alijisogeza zake mwisho kisha akalala zake na Mikael alimbeba mwanae na kumweka katikati ya kitanda na Junior alimkumbatia vyema baba yake huyo wa kutengenezwa. Mikael alitabasamu tu kisha akageuka na kumtizama Rayana aliyekuwa amegeukia upande mwingine kabisa. Alinyoosha mkono wake na kumgusa bega. Mami, aliita na Rayana aligeuka. Good night kiss. Rayana alimtizama Mikael na kumwambia, kuna mtoto amefumba macho bana, emfanye hivyo. Rayana aligeuka na kujisogeza akitaka kumbusu Mikael, lakini naye Junior alijisogeza juu na kufanya busu la Rayana liangukie kichwani mwake. Nitakapiga kambwa aka, alisema Rayana akimwandalia kibao na Mikael alimshika mkono. Usije ukampiga mtoto usiku, ni vibaya. Rayana aliushusha mkono wake na kumtizama Mikael kisha akageuka upande ule wa mwanzo na kulala zake. Mikael alicheka tu kisha akamkumbatia mwanae vyema na kufumba macho yake. Asubuhi. Wapi unaenda? Aliuliza Mikael na Rayana alijibu, kazini. Mtoto anamwachana na? He? Alishangaa Rayana na kukaa kwenye dressing table kisha akageuka na kumtizama Mikael. Kwa hiyo mimi ndo nabaki nyumbani au ndo nini yani? Maana sielewi. Alizungumza Rayana na Mikael alielekea kwenye nguo zake. Utakaa naye hapa kama wiki moja mzoeane kwanza, kisha amfanye maandalizi awe anaenda shule na kurudi jioni. Mimi sitaki mazoea naye, kwani nizoeane na mtoto wako ni wangu mimi huyo. Rayana aliita Mikael. Mimi siwezi kuwa mnafiki, kwanza simpendi, yani nimempokea tu sababu ni mtoto wako basi. Rai aliita Mikael. Mimi siwezi kushinda naye, ni mtoto wako, wewe zoeana naye tu. Alimalizia Rayana kisha akabeba pochi yake na kuondoka. Mikael alimtizama na baadaye alionekana akiwa jikoni. Hapo alikuta chakula kikiwa tayari pamoja na chai. Kaone vile. Alitabasamu kisha akaelekea kwenye friji. Rayana aliweza kutengeneza juice za aina tatu na pembeni aliweka kisturi kwa ajili ya Junior kupanda. Alifungua friji na aligundua kuna karatasi kilichowekwa kwenye friji. Kama zitakuwa za baridi sana, tazama kwenye kabati la vyombo. Kwa chini kuna jagi lina juisi uchanganye. Alifungua mlango na kuelekea bafuni na hapo alikuta vikaratasi vyenye maelekezo. Sasa mbona anasema hampendi? Alijiuliza Mikael kisha akachukua simu yake na kumpigia Rayana aliyekuwa ndani ya taxi. Nimesema sitaki mazoea mimi na mtoto wako, mzoee mwenyewe. Asante, alijibu Mikael na Rayana alitulia kisha akauliza, asante ya nini? Sijui, ila asante tu kwa kuwa unamjali na kumpenda mwanangu. Ushaonaga mama akambo akampenda mtoto wewe? Unaota wewe, alisema Rayana akiwa anacheka na Mikael alitabasamu. Ila uwahi kurudi leo, maana mimi sitaenda popote, siwezi muacha mtoto ndani mwenyewe. Saa ngapi? Saa 10 wewe umerudi. Sawa, nitaomba ruhusa mapema leo. Asante Mikael. Mume wangu, alisema Mikael na Rayana alitabasamu kisha akasema, asante mume wangu Mikael. Sawa, nakupenda. Mi pia, alijibu Rayana na kuweza kumbusu kwenye simu. Samahani, wewe na mume mna muda gani kwenye ndoa? Miezi 2 kasoro. Ndio maana mapenzi mapya hayo, alizungumza dereva yule na Rayana alijibu, ndiyo. Sawa. Rayana alimtizama na kushindwa kumuelewa dereva yule aliyemfikisha na kuondoka zake. Aliingia ofisini na alipokaa tu baba yake aliweza kumfuata. Aliingia ofisini kwa baba yake na kumsalimia baba yake aliyekuwa akimtizama tu. Hivi ina maana wewe huna nguo nzuri ya kuvaa?
Nini hii umevaa sasa? Maungo yako yote yako nje. Bado tu hujiheshimu na umeolewa. Rayana alibaki akimtazama baba yake bila kumjibu chochote. Hebu nitolee nguo zako za kipuuzi hapa. Nenda kavae nguo za kazini na uje hapa. Ndio baba. Alitoka na kuanza kulalamika. Sijui likoje hili. Hii nguo mpasu wenyewe umeishia kwenye goti lakini linalalamika utafikiri sijui li nini. Aliingia chumba cha kubadili mavazi na alikutana na dada yake akiwa naye anabadilisha nguo. Hivi babako ana shida gani na mimi? Mzee Othman. Ndiyo, eti anasema mimi kazi yangu ni kuvaa nguo za uchi uchi tu. Hii nguo ina shida gani kwani? Aliuliza Rayana kwa hasira na dada yake alimjibu. Mke wa mtu mpasua nini? Au ndo anataka kuwatamanisha akina Fadi? Dada, aliita Rayana na kumtizama dada yake. Nini? Nimekuuliza tu. Wewe ushaolewa sasa nini kujiachaacha uchi? Rayana alibaki akimtizama na simu yake iliita. Nini? Alifoka na Mikali alimuuliza. Unampokea nani mbwa wewe? Unataka nini sasa? Usinichanganye na wewe sasa hivi. Kwa hiyo mimi nakuchanganya eh? Aliuliza Mikael. Haya, ngoja sasa nije nikuchanganye zaidi. Mbwa wewe. Alikata simu na kumwambia Junior. Subiri nimlete hapa aje aonyeshe sabuni ameweka wapi. Si anajibu mimi jeuli. Hili siku la leo sijui likoje? Alijiuliza Rayana na kuanza kuvuta shati lake nyepesi aliyokuwa ameivaa kwa nguvu na kufanya ikichanika. Ah, mimi nitakuja kupigwa eti. Alikaa kwenye kiti na Shadi alimwambia. Bado hujapata stress hapo. Unadhubutuje kumpokea mtoto wa mwanamke ambaye yuko hai? Tena mwanamke ambaye alikuwa akilala kitanda kimoja na mumeo. Na wewe unampokea tu? Dada, naomba niache na wewe, haya kuhusu. Aliinuka na kwenda kufungua kabati lake dogo kisha akatoa nguo za kazini na kufunga lock ile kwa nguvu. Alirudi ndani ya ofisi ya baba yake na mavazi ya ofisini yalikuwa ya stara. Alirudi ndani ya ofisi ya baba yake na mavazi ya ofisini yalikuwa ya stara tu, sketi ndefu nyeusi mpaka chini pamoja na shati jeupe lenye tai nyeusi. Una shida gani na mmeo huko nyumbani? Hamna, alijibu Rayana na baba yake alimtizama. Hamna shida kubwa sana, ni kwamba tu alikuwa na mtoto wa mwanamke mwingine ndio ameniletea jana, nimeanza kumlea, alijieleza Rayana na baba yake alimtizama tena. Asubuhi aliniambia tu nibaki nyumbani nikakataa, ndio maana leo nimekuja na taksi. Kwa nini unakataa jambo ambalo mume wako amekuamrisha? Baba, kwanza kale katoto sio kangu. Nimewahi kuamka leo saa 10 usiku, nimepika chakula mpaka cha mchana, nimemwandalia chai yeye na Mika, nimetengeneza juisi ya aina tatu, nimebandika bandika vikaratasi nyumba nzima vya maelekezo afanye nini na aache nini, alafu bado ananiambia mimi nibaki na mtoto wake. Embu kaa, alisema Mr. Othman, na Rayana alikaa. Alimpigia simu mkewe Husna na kumtaka aje kazini. Hivi Rayana, mama yako na mama yake Shadia, nani amekulea vyema kati ya hao wawili? Mama Shadia. Na unaona amekulea vyema sababu alikuacha ufanye kile unachotaka na akasimama upande wako, ndio maana unafanya upuuzi sasa. Wewe ni wa kumbishia mumeo anayekutaka ufanye kitu kaacha? Aliuliza mzee Othman. Mimi ndo nimlee mwanae, si ana mama yake, si akae huko kwa mama yake, nawe anakuja kunisalimia tu. Kwa hiyo na Husna angesema hivyo, ningekupeleka kituo cha watoto yatima, alafu siku za Jumamosi na Jumapili uje unitembelee, ungejisikia vizuri we mbwa. Alifoka mzee Osman, na Shadi alikuwa nje akisikiliza maongezi yao na alikuwa akitabasamu tu. Embu vuta picha baba, ndo wewe babake Shadi angekuwa anampigia mama simu usiku anazungumza naye mbele yako, ungejisikiaje? Umeshaanza kurusha tena mada eh? Aliuliza mzee Osman, na baadaye alionekana Husna akiwa ndani na Rayana aliyekuwa akilia tu huku akiyafuta machozi yake. Hupaswi kuwa kama mama wengine. Mbona mimi nimekulea vyema tu, tena nilikupenda wewe kuliko Shadia. Nilikupa muda wangu mwingi kuliko hata mtoto wangu wa kumzaa ambaye ni Shadia. Mfanye Junior ahisi wewe ni mama yake mzazi, yaani akupende kuzidi hata mama yake. Mimi sina shida na huyo mtoto, mama yake ananikera mimi. Kila saa yetu anazungumza na Mikael. Mimi sitaki wao wanaongea na Mikael.
Mikael na yeye sasa hivi yuko busy na simu yake, akimaliza mtoto wake mimi nakosa hata muda tu wa kuongea naye hapo. Ghafla mlango ulifunguliwa na alikuwa ni Mikael. Wembwa. Rayana alishtuka na kusimama. Mama samahani, nitakurudishia. Alimshika mkono na kumtoa nje mkuku mkuku, kisha akampeleka ndani ya gari na kutoka naye pale. Kuna nini? Mbona amemchukua hivi Rayana? Aliuliza Shadia, na Fahadi aliuliza nini kimetokea? Mume kaja kumchukua hapa, ngeja sio ana shida gani? Alijibu mfanyakazi mmoja, na Fahadi aliweza kuelekea kwenye gari lake na kutaka kuondoka. Mzee Othman alisimama mbele ya gari lake na Fahadi alishikwa na hasira na kubaki akimtizama. Mikael alimrushia ndani Rayana na alidondoka chini. Mimi nakupigia simu unaniambia nakusumbua? Aliuliza akiwa anamfuata Rayana, na Rayana aliuziba uso wake. Mimi sikuwa naongea na wewe hata, nilikuwa naongea na dada yangu. Mimi dada yako? Aliuliza Mikael na kumsukuma kichwa. Sio wewe bwana, mbona hivyo? Alizidi kulalama Rayana, na Mikael alimwambia, haya, kanipe sabuni kamuogeshe mtoto. Eh? Alisikia Rayana na kumtizama. Nimesema kanipe sabuni ya kuogea. Aliguna Rayana kisha akaamka na kuelekea bafuni, kisha akatoka na kuweza kuileta sabuni. Haya, rudi kazini kwako. Kwa hiyo amenileta hapa nikupe sabuni? Aliuliza Rayana. Ndio. Mikael alimpush na kuelekea kwenye chumba cha mwanae, kisha akamtoa na kuelekea naye bafuni. Yaani huyu mbwa huyu, mpumbavu huyu, mshenzi kabisa. Kwani si angeenda kununua nyingine kama hakuona? Alibaki akijiuliza na kutukana tu pasi na mafanikio yoyote. Alitoka nje na aligundua hana nauli. Alirudi ndani ya gari na hakukuta pesa. Alirudi ndani na hakukuta pesa sehemu yoyote. Aligonga mlango wa bafuni na kuufungua. Mimi nataka kurudi kazini. Rudi, alijibu Mikael na kuendelea kusugua sabuni kwenye brush. Sina hela ya taksi. Hata mimi sina hela. Nipeleke basi na gari lako. Subiri nimalize shughuli zangu. Tachelewa mimi. Hata mimi nitachelewa kufanya kazi zangu, hata kupeleka wewe. Mikael. Rayana. Haina shida. Utajileta tu mbwa wewe. Usije ukanitukana mbele ya mtoto, nitakuzibua sasa hivi. Rayana alifunga mlango na kuondoka zake. Chungi wake, kisha akaanza kumtoa malengelenge yake. Rayana, kama hutakuwa na adabu pamoja na heshima kwa mume wako, siku zote utamuona kuwa ni mbaya kwako. Hata ikufanyia nini, bado tu utamuona mbaya. Na hakuna mwanaume anayempenda mtoto kumzidi mkewe, sababu chanzo cha mtoto ni mkewe. Mikael hawezi kumpenda yule mtoto kukuzidi wewe, ila kama utamchukia yule mtoto na kumfanyia mambo ya ajabu, basi nakwambia atakuchukia kuzidi baba yake. Jitahidi kumheshimu mume wako na kumpenda mtoto wake. Wallahi nakuapia, utaishi maisha ya furaha na amani, wala hautajutia kuwa na ndoa na Mika. Husna alimaliza kuzungumza kisha akamwambia, kama mume ataniruhusu mimi nikupe gari langu, basi nitafanya hivyo. Aliondoka na kumwacha Rayana aliyekuwa akifikiria maneno yale ya mama yake wa kambo. Alibaki akiyafikiria kwa muda mwingi sana na masaa yalienda akiwa pale pale. Baba yake alikuja na kukaa pembeni yake. Baba, aliita Rayana. Na hivi unaweza ukanipenda mimi kumzidi mama Shadia? Unajua siku zote ukitaka kuishi maisha ya furaha, usimfanye mtu akupende wewe. Wewe mpende na yeye atakupenda jinsi utakavyompenda wewe. Usimwambie mtu nifanyie wema, hapana. Wewe mfanyie wema tu. Ipo siku ataona haya na kwa baba yake anakufanyia. Najua nimekujibu tofauti, ila upendo kati ya mke na mtoto haugawanyiki Rayana. Kuna kipindi utasimama kwa mkeo na kuna kipindi utasimama kwa mwanao, ili mradi tu usimamie haki. Mzee Othman aliondoka zake na Rayana alivuta tu pumzi ndefu. Ni vyema nitambue sasa kuwa nimeolewa, kuna vitu nahitaji kupunguza ili niishi kwa amani ndani ya ndoa yangu. Atajua mwenyewe huko. Kwani angejibu vizuri mimi singetoa sabuni mwenyewe. Alikuwa akinungunika Mikael na kutupa simu yake kwenye kochi. Junior alibaki akimtizama baba yake na alisema, nataka kuongea na mama. Mikael alichukua simu yake na kumpigia Irene kisha akaweka loudspeaker. Wakati huo nao Rayana alikuwa akirudi nyumbani, alijitengeneza vyema shati lake lililokuwa limechanika kidogo na kusema, Nikionekana hapa nitagombezwa, ila nitaomba msamaha. Alifungua mlango akiwa anatabasamu na alipokelewa na kicheko cha Mikael. Irene, unamdanganya mtoto. Wewe ndio ulikuwaga muoga, nikikuita tu najitia sijui naumwa, sijui kuna mahali naenda. Uongo, Junior babako bwana alikuwa ananiogopa sana. Yaani mpaka marafiki zake wakawa wanajua kabisa hilo. Rayana airudishia mlango akavuta pumzi kisha akajitengeneza vyema usoni mwake, kwani machozi yalikuwa yakimlenga. Alijipiga vyema moyoni mwake na kufungua mlango. Ni kweli, sema mimi ndo nilikuwa nakupenda kukuzidi. Ilikuwa kauli ya Mikael na Rayana alisalimia. Sasa hizi. Mikael aliacha kuongea na simu na kumtizama. Basi naelekea chumbani nisiwasumbue. Alinyosha zake chumbani na Mikael alimuuliza Junior. Alikuwa hapa muda mwingi? Ndiyo. Alitikisa kichwa ishara ya ndiyo na Irene aliita. Mikael, samani, baadaye ongea na mtoto wako. Alimpatia simu Junior kisha akaingia chumbani. Rayana aligeukia upande mwingine kisha akaanza kuivua shati yake. Mikael alimsogelea na kumsaidia kuvua. Mambo? Poa, alijibu Rayana kwa sauti ndogo na kuzuia hasira zake. Ulienda na nini? Na miguu, alijibu Rayana na kutaka kuvua sketi yake. Mikael alimshika kisha akamgeuza na kumfungua zipu. Mbona ulipofika hujanijulisha? Simu haikuwa na credit, alijibu Rayana na kushusha chini sketi yake kisha akaichukua. Nipe nguo yako nikakusaidia kufua, alisema Mikael na Rayana alimpatia. Kisha akachukua taulo moja na kufunga vyema kifuani huku akifyesua vichupio vya sidiria yake. Mikael alimfuata tena. Hilo ndo alisema nimpigie mama yake azungumze naye. Sasa wakati anazungumza ndo na mimi nikajikuta tu tunakumbushiana mambo ya zamani. Ni sawa, alijibu Rayana na kutoa sidiria yake. Nipe na hiyo nikafue. Nitafua mwenyewe, alijibu Rayana na kuanza kuondoka. Mikael alimshika mkono kisha akamwambia, nipe nikafue. Rayana alimpatia na Mikael akamwambia, bado hiyo ya ndani. Rayana alimtizama kisha akavua nguo yake ya ndani na kumpatia. Niende sasa? Aliuliza Rayana. Hapana, alijibu Mikael kisha akaweka nguo zile chini na kumfuata Rayana. Mbona leo unajibu kawaida hivyo wakati najua umechukia? Sijachukia mimi. Basi una hasira na mimi? Wala hata, alijibu Rai macho yake akiwa makavu. Rayana, nakupenda mke wangu. Si unajua nakupenda mami wangu? Ndiyo, alijibu Rayana na Mikael alimsogeza kifuani mwake na kumkumbatia. Nakupenda Rayana. Rayana alianza kulia na Mikael alimkumbatia zaidi. Usiweke kitu moyoni. Wewe niambie una hasira na mimi, si ndio? Ndiyo, wewe umekataa kunipeleka na gari lako. Ona miguu yangu imetoka malengelenge kila mahali. Mume gani sasa wewe hata umjali mke wako? Eh? Mbona miguu imekuwa hivyo? Si nimetembea kwa mguu. Ina maana kweli haukuwa na hela? Kwani pochi si niliacha ofisini? Haya manyonyo yanafanya kazi gani? Sio unahifadhi hela nyingine huko? Manyonyo kwa ajili ya kunyonya. Uliambiwa ni fuko la kuhifadhia hela hili. Hebu tuone kama ni kwa ajili ya kunyonya, alisema Mikael na kuanza kufungua taulo ya Rayana aliyempiga kibao. Usinishikeshike. Kwanza nina hasira na wewe, alizungumza Rayana kwa ghadhabu. Kwani mimi ndo sina hasira na wewe au nafikiri sijaona hii nguo umeifanyaje? Na umejileta tu uchi hapa, si ndio? Aliuliza Mikael na Rayana alinyamaza. Alafu wewe kwanza ngoja. Hizi nguo zako za kipuuzi zinachoma moto zote leo. We Mikael, acha nguo zangu. Rayana alimfuata na kumshika. Hebu nizuie uone kitu na kufanya. Toka hapa. Tena achia mkono wangu haraka. Rayana aliuachia mkono wa Mikael na kubaki akimtizama tu. Ona manguo, mamepasua kila mahali. Magauni yanaonyesha mashati, sijui ni manini haya. Hivi we mbwa. Usiniite mbwa wewe. Alidakia Rayana na kumtizama Mikael. Unajua kwa siku nitakupiga. Alafu na mimi nimesimama hivi hivi na kutizama tu, alijibu Rayana swali kwa swali. Ah. Sasa wewe utanifanya nini?
Aliuliza Mikael na kumgeukia kisha akaanza kumsukuma. Mikael, nini? Hebu nipige sasa nikuone. Alisema Mikael na kumsukuma. Mimi sitaki uchokozi wako. Alizidi kulalama Rayana na Mikael alimsukuma zaidi. Hebu nipige nikuone. Mikael, aliita Rayana na kumshika sehemu zake kwa nguvu. We, aliita Mikael na Rayana alidondosha taulo lake kisha akamwambia, hivyo nafikiri utaweza kunipiga kweli? Aliuliza na kuzidi kumpapasa taratibu. Mikael alibaki kimya kwa sekunde tu. Ghafla mlango ulikuwa ukifunguliwa na Mikael alimgeuza Rayana kisha yeye akakaa mbele. Toka nje kwanza nimpige huyu mamako, naona anisikii. Junior alitoka nje na Mikael alienda kuufunga mlango. Rayana, nitakupiga. Aliongea kwa sauti na Rayana alicheka tu, kisha akarudia mchezo wake kwa kumpapasa taratibu kabisa na kumuuliza, utaniweza? Alibaki akiguna tu Mikael. Nitakuweza ndio. Alivua shati lake kisha Rayana akamalizia kumvua suruali yake. Mikael alimgeuza na kumpeleka ukutani. Utaniheshimu tu wewe mwanamke. Mika. Rayana alianza kupiga kelele kutokana na raha alizokuwa akizipata na Mikael alizidi kumburudisha. Mikael alizidi kuita huku akipiga kelele kwa nguvu kama ilivyokuwa ikiingia kwa nguvu. Utarudia tena? Aliuliza Mikael na Rayana alijibu. Wewe mwanamke, siusikii wewe. Alimgeuza na kumtizama Rayana usoni aliyekuwa akitabasamu tu. Nacheka? Aliuliza Mikael akitabasamu na Rayana alijibu, ndiyo, sijakoma, nipige zaidi. Sawa. Sawa, nimekupata sasa. Alimgeuza Rayana na kelele zilikuwa nyingi kwake, huku Junior alibaki akielewa kuwa watu wanapigana. Mpe babako simu, alisema Irene na Junior alijibu, anampiga mama uko nakwambia. Asubuhi yenyewe amegombana kisa sabuni tu. Vizuri sana, unafanya vizuri. Vipi kuhusu mama yangu? Taratibu zungumza, sije akakusikia pumbavu wewe. Mama yako bado anazidi kumpatia matibabu. Wewe kazi yako ni kufanya mimi nije kwenye hiyo nyumba, alafu mimi nitamaliza kazi zingine. Sawa, alijibu Junior na kubaki akisikia makelele ambayo yalikuwa yakionyesha kuna ugomvi ndani, kwani hadi vitu vilikuwa vikipasuka. Muda huo ulienda vizuri kwa watu hao wawili na waliweza kumaliza tofauti zao na kila mmoja alikuwa na furaha na mwenzake. Shadi alihakikisha kuwa ameweza kumshawishi mama yake aweze kuuza nyumba ile na tayari ameshamwandaa mteja, na mwisho hata Mzee Osman alikubali na alihitaji mwanaye apate uhuru na mumewe katika kipindi hicho, bila kujua ya kuwa Shadia alikuwa na malengo mengine kabisa. Hatimaye mchezo wa kwanza umeisha. Unaofuata ni mimi kuhamia katika hii nyumba pia. Rayana alikuwa jikoni akiwa anapika na Mikael alikuwa akifanya usafi wa kudeki nyumba. Alimsogelea na kumbusu mgongoni kwake kisha akamwegemea bega moja. Fanya haraka bwana. Fanya haraka bwana, tunachelewa kazini, muda wenyewe umeenda huo. Haya, alijibu Mikael na kuendelea kufanya usafi jikoni pale. Alimaliza na kutokea kibarazani kwa mlango wa nyuma. Ghafla alipiga kelele na Rayana aliacha kila kitu na kufungua mlango wa nyuma. Bado kulikuwa na kigiza giza cha saa 12 asubuhi. Mikael, nini shida? Aliuliza Rayana na Mikael alimwambia, nimejikata. Kisha akapeleka kidole chake mdomoni mwa Rayana. Rayana alikitoa na kumuuliza, umejikata wapi? Umejikata wapi? Hebu nione. Rayana, aliita Mikael na kutabasamu. Tugombane tena. Nini? Aliuliza Rayana na kutoa mkono wa Mikael ulioanza kupapasa kifua. Tugombane bana hapa nje. We, njoo ndani, tutafanyaje nje sasa? Kale katoto kako huko ndani, hapa wenyewe nimeamka usiku usiku hivi kushika maji ya baridi, nataka joto. Mikael, hapa ni nje bana. Alizidi kulalama Rayana na Mikael alimvuta karibu na kuanza kumbusubusu. Mika bwana. Rayana alimtoa na Mikael alimuuliza, Kwa hiyo hutaki kugombana na mimi au? Wewe uone wa kwangu tayari ameshasimama. Aliuliza Mikael na Rai alijibu. Naenda kuzima jiko na kuja. Ukungu mwenyewe ashatematema udenda hapa. Mikael alitabasamu na kumbusu Rayana aliyezima jiko kisha akatoa ufunguo kwa ndani na kutoka nje alafu akafunga. Walianza kufanya yao na Rayana alianza kuguguma kwa raha alizokuwa akizipata. Mikael alimfunga mdomo na kumgeuzia uso wake nyuma. Nitakuchapa wewe, unapiga kelele wakati tuko nje. Wataka majirani waanze kuulizana nao vipi asubuhi asubuhi yao. Siwezi kuvumilia sasa, nasikia raha. Alafu mbona umetoa sasa? Aliuliza Rayana na kujihudumia mwenyewe. Leo nitatafuta nyumba nyingine ili tuwe huru mke wangu, sawa? Alitikia Rayana kwa mguno na Mikael naye aliendelea na yake huku mkono wake ukiwa kinywani mwa mkewe Rayana. Muda ulienda na Mikael aliweza kumpeleka Mikael kwa mama yake ambaye ni Irene. Wow. Jamani, nimemisi mtoto wangu. Siku tatu tu ila nimeona kama mwezi. Nimekumisi sana Junior wangu. Alimkumbatia kinafiki na kudondosha machozi ya uongo, na wakati huo nao Mikael alikuwa akiwatizama tu, na simu yake iliita na alikuwa ni Rayana akitabasamu, kisha akageuka na kuipokea. Irene alimtizama na Mikael aliita. Mami. Be. Aliitika Rayana na kuweka kalamu yake mdomoni. Na kusikiza mwanamke nikupendaye. Rayana aliguna tu kwa raha alizoweza kuzisikia kisha akaita tena. Baby. Mami. Nimeshakumisi mwenzako. Wow, jamani. Hata lisaa halijaisha mke wangu. Ndio hivyo, nimemisi unichape tena, alafu niulize kama nitarudia. Jana nilisikia raha, wewe acha tu. Mikael alicheka na kutafuta kiti akakaa huku akimuuliza. Wewe mkorofi eh? Hata. Alijibu Rayana kwa sauti ndogo iliyojaa mahaba. Kwa hiyo tufanyaje sasa mke wangu? Nije nikupitie turudi nyumbani? Ndiyo, mimi nitajifanya naumwa. Junior umempeleka kwa mamake? Ndiyo. Haya, nakusubiria mwanaume nikupendaye. Rayana alimbusu Mikael kisha akainuka haraka na kusahau kufunga drawer iliyokuwa na pesa pamoja na muhuri. Shadi aliingia ndani na kusema, "Bebe, bebe mpuuzi wewe. Tutaona kama bebe ataweza kulipa pesa zote hizi nitakazochukua." Alifungua drawer na kulikuwa na pesa nyingi tu. Mzee Othman ataniua mimi, sijafunga ofisi yake. Alirudi mbio mbio na kumkuta Shadi akiwa anafungua drawer. Dada, aliita Shadi na Shadi alishtuka. Vipi, mbona umeshtuka? Vipi, mbona umeshtuka? Aliuliza Rayana. Umenishtua eti. Kwani umeacha drawer wazi sasa? Aliuliza Shadi kinafiki. Wengi la Mikael ili, alijibu Rayana na kumsogeza dada yake kisha akaingiza muhuri wake ndani ya drawer. Na litakuisha tu, alisema Shadia, na wala Rayana hakuweza kumuelewa anamaanisha nini. Bye, ukitoka funga mlango. Aliondoka na funguo wake kisha akaelekea chumba cha kubadilishia mavazi. Shadia alitizama karatasi lililokuwa mikononi mwake na kulikuwa na muhuri wa Rayana. Kwisha habari yako, nitasomba pesa zote benki. Tena nataka wakati umepeleka pesa zote ndo na mimi nabeba. Mimi nawaacha, enda kumchukua Rai, tutafuta nyumba kubwa sababu ile ni ndogo sana kwa ajili ya Junior. Junior, naondoka mwanangu, baba akirudi akuletee nini? Chochote tu, alijibu Junior, na Mikael alimbusu mwanae kisha akaondoka zake. Umesema jana walipigana hao? Kama walipigana mbona wanaongea kama wapo kwenye mahaba vile? Mimi sijui, ila mama alikuwa akipiga kelele sana na baba alikuwa akimuuliza utarudia tena, ila cha ajabu mama hakuwa hata na ngeu. Sasa sijui wamepiganaje. Pumbavu wewe na pumbavu zao. Kumbe hata wewe kulala katikati yao haisaidii, wanajifanya wanapigana kumbe wanafanya yao eh. Mikael alimpitia mkewe na Rayana alikuwa ndani ya gari.
Mikael, aliita Rayana baada tu ya kuingia ndani ya gari. Yes. Ona miguu yangu inazidi kuota matureture. Alicheka Mikael na kuuliza, matureture ndo nini? Aliinua miguu ya Rayana na kuanza kuikagua. Mbona haina shida? Inayo, we kwa sababu umeshika miwili, achia mmoja uone. Mikael aliachia mguu mmoja na Rayana aliutenganisha mguu wa pili na kufanya nguo yake ya ndani Mikael aione. Ha, mjinga wewe. Haya twende nikakukune hayo matuletule. Thanks baby, alijibu Rayana na kuweka miguu yake yote miwili kwenye mapaja ya Mikael. Umekaje hivyo kwenye gari? Na sasa hapa naendeshaje kwa mfano? Kaa vizuri ufunge mkanda. Rayana alitikisa mabega ishara ya hataki na Mikael alishusha miguu ya Rayana kisha akamweka vizuri na kumfunga mkanda. Hayo matuletule yanakutia kiburi pumbavu wewe. Mikael alimfinya kwenye paja. Mikael, aliita Rayana kwa sauti ya madeko na kupandisha sketi yake juu hadi sehemu aliyoweza kumfinya Mikael. Mbona hivyo mami, funika basi. Aku, kunawasha, alijibu Rayana na kuzidi kupandisha nguo yake juu. Ash. Mikael alizima gari na kusema, nitagonga jamani mke wangu, funika basi. Nipulize kwanza, wewe si ndio umenifinya. Mikael alifungua mkanda wa siti kisha akaelekea mapajani na kuanza kumpuliza Rayana. Tayari. Bado, alijibu Rayana na Mikael alizidi kumpuliza na kumbusu na kumtizama Rayana aliyekuwa akimchekea. Aya, tufunike basi. Afu tukifika nyumbani tunafungua matuletule yetu, sawa? Sawa, alijibu Rayana na kufunika mapaja yake. Kuna wanawake ni wachokozi jamani, alizungumza Mikael na Rayana alitaka kupandisha tena sketi yake. Sio wewe mke wangu, wewe sio mchokozi, atafunika tu mami wangu, sawa? Je, unajua nini kiliendelea? Basi usisite kuungana nami tena katika sehemu ya 9 ya simulizi hii nzuri inayokwenda kwa jina la Dada Yangu. Simulizi Mix, we touch your feelings. Bila kusahau, simulizi hii unaweza kuipata kwa mtiririko mzuri kabisa kwenye app ya SMix app. Kwa maoni na ushauri unaweza kutupata kwa mawasiliano ya simu namba 0677062012. Karibu na asante. Ulikuwa nami Leylat Mboya.